Nimejikuta bana leo napitia kitabu cha dini ili niweze kupata maarifa mawili matatu ambayo atakanifanya niweze kuona ufalme wa mbingu, kwa sababu wanasema kuona ufalme wa mbingu ni sawasawa na tundu la sindano. Mimi leo nimebidi niwahi mapema sana kupata habari njema ambazo zinamuhusu Mwenyezi Mungu, ili na sisi tuweze kuona wokovu ambao unasadikika. Basi mwisho wa siku wote inabidi tuelekee mbinguni, lakini wale wenye matendo safi. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja, mfalume wa makabila, mtani kwako anaita kijana mwenye roho safi. Niamini mimi tu kwenye suala zima la mziki wa asili, usimwamini mtu mwingine. Na leo nimemtembelea Nyakabaya bwanae, nipo ndani mwake, tutafahamu huu mjengo katumia shingapi, lakini mambo mazima ambayo yanahusu mziki wake. Kuna mambo mengi sana alizuka kuhusiana na Nyakabaya. Mwisho wa siku watu wakaniuliza Didas wa Miujiza, inabidi tupige naye story, mtafute na nini na nini. Ikabidi nifanye kile ambacho mwananzengo huo unaniambia kwamba nimwagize kuweza kumpata Nyakabaya, na leo nimempata, tazungumza naye vitu vingi. Cha kufanya, endelea kusubscribe Tanzania Asili Music, utakuwa umefanya point ya msingi sana. Bonyeza kengele, lakini like, comment, mwambie mwenzako kwamba ujanja na unyamu wote wa asili unapatikana ndani ya Tanzania Asili Music. Tano ya nguvu kwa director K7, anapatikana Instagram, lakini pia Facebook anapatikana K7. Mimi napatikana mshamba mmoja nyumbani kwetu Instagram, Facebook napatikana Didas wa Miujiza. Tola gamfa enyamwele kumbikube.
Nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu na Didas wa Miujiza.
So bwana, leo niko na mwamba Nyakabaya, nimekutana naye bana nyumbani kwake, kajiachia na nini, tumezungumza vitu vingi nyuma ya pazia huko. Sasa tulichokizungumza kule sisi tunakiacha kule, tunaanza upya kabisa kufahamu namna gani ambavyo maisha anaishi nje ya mziki, lakini pia ndani ya mziki. Nyakabaya kama ambavyo unavyoona leo yuko tofauti. Tuanzie kwanza, ni kwa nini umeamua kuwa tofauti kichwani? Sababu watu wamekuzoea kiduku, leo kiduku kama kimetoka, alafu umeweka mtindo mwingine ambao umekupendeza zaidi
Kwanza nashukuru, labda swali lako tu nikujibu kwa nikiwa nyumbani lazima naweka mazingira ya nyumbani kwa naziweka nywele kwa ajili ya heshima pamoja na familia yangu. Nikiwa kwenye show basi show ina, yani nywele ndo zinaonekana au niko kwenye video. Kwa hiyo niko kwenye mazingira ya nyumbani lazima nikae kibaba baba.
kwa namna ambavyo umeweka. So umepata wazo kwamba kwenye video zinazokuja unaweza ukatumia huo mfumo ambao umeamua kutumia nyumbani wa nywele
Naam. Inawezekana. Ndio maana nimesema kwamba nikiwa kwenye show, yani kunatumia vitu hivi ili nywele zangu wazione.
viwili.
Kwenye show wanaona kiduku, kwenye video wanaona kiduku, lakini kinyumbani wanaona hivi vitu kama hivi.
Lakini tukiangalia video tunaweza kusema kwamba Nyakabaya ni muhuni fulani hivi, msela fulani hivi, lakini tukija kwenye muonekano sasa wa kawaida nyumbani na sehemu tofauti tofauti ni mtu wa kawaida tu.
Wengi wao wanafikiria hivyo, lakini si hivyo. Mimi naishi mazingira ambayo ya ujana ujana. Kwanza nilishawahi kukaa na mtu mmoja anaitwa Neyo Mtego. Neyo Mtego anajua kwamba ni muhuni muhuni, lakini ni baba ambaye anajitambua kama ninavyojitambua mimi. Kwa mimi sio muhuni, ni baba wa familia.
Tunaamini wasanii wa muziki wa asili kukanyaga kanisani au kwenye mfumo wa kidini ni mbali mbali. Hebu unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye anatazama Tanzania Asili Music kuhusiana na dhehebu lako?
Aha. Mimi ni Mwadventista. Mimi ni Msabato. Nimekaa Mwanza, South Nyanza Conference, Pasiansi. Kwa hiyo tu nilipoanza tu kuanza mambo ya muziki na kunyoa kiduku, tayari kanisani wakasema bwana pumzika. Lakini familia yangu na watoto wanaenda kanisani.
Kwa hiyo ukapumzika.
Kanisani, lakini sio kumuomba Mungu.
Kwa hiyo kuna tofauti wa kumwomba Mungu na kwenda kanisani. Utofauti wake ni upi?
Utofauti. Yaani kanisani si unaenda kumuomba Mungu. Hata nikiwepo hapa nyumbani namuomba Mungu. Kwa ndio hivyo, anayeenda kanisani na anayeomba hapa nyumbani, yani tuko wale wale. Kwa sababu kila mtu anabeba msalaba.
Kuna tofauti kidogo tu. Wa kanisani anaweza kawa na faidi, wa nyumbani asifaidi.
Kama zaka na sadaka fungu la 10 natoa kama kawaida hiyo.
Kwa hivyo unamaanisha unapunguza baadhi ya budget. Ukienda kanisani unapunguza zile budget za kwenda kutoa sadaka.
Ninachowapa familia, yani kama mfano kama familia yangu nawapa bwana nataka sadaka fungu la 10 nawapa wanapeleka, na mimi nabarikiwa hivyo hivyo. Napita mjini wale omba omba wasiojiweza wakina nani, na wanapatia hivyo hivyo, tayari mimi nina sababu.
Sawa, asante bwana. Tukizungumzia mfumo wako wa kuachia ngoma, kuna muda unaachia album na kuna muda unaachia single kama single.
Ni shida inakuwa nini inapofikia hatua ya kuachia nyimbo? Tunapoachia kama single, unakuwa umeishiwa uwezo wa kutunga mashairi au uwezo wa kifedha.
Okay, kwanza naangalia kwanza nani anayekuja nyuma yangu, aliyoko mbele yangu. Kwanza naangalia kwamba nani kafanyaje, nani kafanyaje. Kwa mfano kama mimi hawa wasanii kuna wasanii wanaitwa wadogo wadogo wale chipukiza ambao wanakuja kasi wale. Umeona, mimi naangalia kwanza hawa ambao tumeanza nao. Mimi wale si wahesabu. Kwa sababu mimi naangalia kabisa kwamba nani kaje hivi, basi natupia hiyo hiyo moja. Kama ni mbili natupia hiyo mbili. Kama ni albamu natupia kabisa albamu, najua kwamba hapa basi hapa kuna mchezo, kwa sababu game mimi naijua.
Ulishawahi kuwa albamu kwamba umepangilia kwamba leo naachia albamu yangu, lakini ukaona kwamba upepo ni ubadilishe, ukaambiwa mpinzani wako naye anaachia albamu siku hiyo ambayo wewe unaachia. Ulishawahi kutokea ukaua albamu yako, acha albamu ya mpinzani iendelee?
Labda hiyo ishawahi kutokea kwa zamani, nilikuwa mimi na jamaa mmoja anaitwa Magodi. Mimi namtaja. Umeona, kwa sababu kule ndo alikuwa mpinzani wangu. Kwa sasa hivi ni best wangu. Umeelewa? Alikuwa anaachia albamu. Umeona? Albamu Magodi kweli tuseme kwa kati ya wasanii wazuri naye pia ni mzuri. Alikuwa anaachia albamu. Sasa mimi namfuata kwa nyimbo hii moja. Mimi nikaachia niko na Kingwendu. Kwa hiyo akasumbuka na nyimbo hiyo moja. Alipoachia tena nyingine, mimi nikaachia na Blaza K. Umeona? Yaani album mimi naachia moja moja hivyo. Umeona? Alipoachia tena nyingine mimi nikaachia na Lingo. Umeona? Tumetoka tena hapo ameachia tena nyingine mimi nikaachia na Mkojani.
Kwa huo mfumo inakuwa ni mfumo wa kukomeshana au inakuwa ni mfumo wa kibiashara?
Ni biashara.
Uone siku kwenye mpambano ambao ulikuwa unaachia Magodi na wewe unaachia, aliyekuwa mshindi wa huo mpambano nani?
Asi mimi ndio sokolomoko baba.
Wewe ndio ulikuwa mshindi. Sawa. Ulishawahi kupanic kutokana na situation ambazo zinatokea kwenye muziki wa asili, labda kuna mtu amekudiss, amekuzungumzia vibaya, kameingia studio akaachia, amekutukana na nini na vitu kama hizo hapo, ukaamua sasa labda kupanic kukutana naye na kuweza kuleteana hapa na pale au kupigana kabisa?
Tushawahi wasanii kama wawili. Double G alisema chabanya yanyo kanichabanya genke wako. Basi baada ya pale tukakutana, niko kwenye show, akaja kuniangalia Katoro. Kwa hiyo nilimudu tu uwanjani, sikwenda hata sehemu nyingine. Nilimudu tu uwanjani nikamlipa, maki malipo ni hapa hapa duniani.
Ulimpiga ngumi, ulimpiga show?
Alipewa mabanzi akupigwa ngumi.
Kwa yule amua kumpa mabanzi. Kwa hiyo mlikutana kwenye show ndani.
Si alitukana. Unajua iko hivi. Wasanii nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona wafanya biashara wanajuana. Umeelewa? Watumishi wanajuana. Na sisi wasanii tunajuana. Ukitaka kuanza kumfuatilia msanii, kumpata ni shida. Umeelewa vizuri? Utamkamata wapi? Wa fulani unamsikia yuko Morogoro, wapi? Wewe siku moja tu ujifanye mjinga basi mwanangu mbona ulinitukana, sio vizuri. Uache.
Basi sawa bana, huyo ni Nyakabaya anazungumzia situation ambayo ishawahi kumkuta kwenye huu mziki bwana. Double G walitofautiana, hakumpiga, alimpa mabanzi, hayo mabanzi chukua peleka nyumbani kwako. Sasa sijui kitu gani ambacho kilitokea, inaweza kuwa pia na yeye Double G aliamua kuja na mzigo wa kuni, akamwambia hawezi kuni, chukua peleka nyumbani kwako, mke wako akafanye kupikia. Sijajua, mimi ndo Didas wa Miujiza, shamba mmoja, mfalme wa makabila. Bado nipo na Nyakabaya, tunazungumza mengi sana ambayo yanahusu mziki wa asili. Kubwa zaidi, usibonyeze button.
Aha! Watanzania wote Watanzania wote Ewe Warundi na wana Uganda Akina Banyarwanda wana Kenya Watanzania wote. Baada ya machozi tunakuwaga na furaha bwana. Ai, tulaga. Unatoa mawazo sasa hapa. Enja kama wazo keta hena. Ya moto tena, zega ya moto tena. Ah, tulaga. Tulaga kitu. Tulaga. Niko na sifu masa.
Bwana, kwenye hayo maisha unaambiwa mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Unaweza kuwa unaumwa hospitalini na baada ya kukupigia simu anahitaji matumizi, wakati anajua unaumwa umelazwa. Sawa, tuachane na hayo. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja. Bado nipo na Nyakabaya, tunazungumza mambo mengi ambayo yanahusu mziki wa asili. Mwanamzengo anaweza kuwa anasema wanapiga sauli sana, wanahitaji kusikia vocal la Nyakabaya. Wenzao.
Sauda, Sauda, najua tulipendana, akiba ya ulinitenga, ukasikia ya mashoga, maneno yangu yote uliona nina bolonga, kila ulichoniomba Nyakabaya nilikuonga, nilikuwa siendi mbali kwa sababu yako shori, nilikuwa siendi mbali kwa sababu yako mama. Sauda, Sauda, uongo wako Sauda, ulinidanganya mimi mami, uongo wako Sauda, hakwamba tutaoana mami, alafu kanikimbia dali.
Kwenye Bongo Flava management tunaona zinajitokeza sana kupromote muziki wa Bongo Flava. Kwenye asili utofauti upo, tunafanya kama Bongo Flava kule mameneja wanajitokeza kusupport muziki au kuna changamoto zaidi ya kupata mameneja?
Ukipata manager jua kwamba huyu atakuiba. Mfano kama zamani tulikuwa Mwanza ile ile huko walikuwa wanaibiwa ibiwa wakina marehemu Malingita. Kwa hiyo manager ni wewe mwenyewe, boss ni wewe mwenyewe, kila kitu ni wewe mwenyewe. Fanya wewe kama wewe, usikubali kusaidiwa wakati una mikono na miguu.
Kwa hiyo kwa tuamini kabisa mameneja kwenye muziki wa asili.
Haya, yani wewe fuata maandiko matakatifu, ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata, hivyo.
Kwenye muziki wa asili kuna umoja?
Labda Bongo Flava, asili hakuna.
Hakuna umoja.
Ukifa wewe watakuzika ndugu yako huko malaroni.
Ulishawaza kuweka kitu fulani ambacho kitakuwa kina umoja kwenye muziki wa asili? Mfano Bongo Flava wanaoamini sana ambao walioanzisha muziki ule ndio tunaita ma legend. Kwenye muziki wa asili wapo pia, walikuwepo wakina marehemu Maringita, kina Mchele Mchele na wengine na wengine wengi kibao. Kitu gani ambacho wao wamefanya kitu kikubwa sana kutengeneza huu muziki ambao mnaofanya nyinyi? Wewe kama msanii mkubwa ambaye unafikiria mbali, kitu gani unakifanya kwa ajili ya hawa watu ili wengine wakuige wewe?
Aha. Ndo maana mimi nikafanya kitu kimoja hivi. Mfano kama wakija wasanii au akinipigia simu kwamba Nyakabaya tunataka tufanye kazi na wewe, huwa mimi sina ile issue ya kujikweza, kujikuza, ni kujifanya sijui mimi ni nani. Umeelewa vizuri? Mimi kwanza, mimi ndo naongoza. Hakuna msanii yoyote Tanzania nzima anayeongoza kwa kolabo kama mimi. Huo ni uongo. Mimi nafanya na kazi kwa watu, yani naweka watu 1 2 3 4, na kwenda na huyu na kwenda na huyu na kwenda na huyu. Kuna watu wameshatoka na wengine bado ni wasanii wakubwa, na hivyo mahali pa kulia wewe mwisho wako umechoka. Kwa hiyo hapo unapandikiza mbegu. Umenielewa vizuri? Pia hata mtu usipomsaidia hela, usipomsaidia nini, lakini na ushauri nao pia unatosha. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo nakuwa navifanya mimi leo na kesho kutwa mimi nakuja kupumzika, mtu ananitaja basi bosi wangu fulani, basi nashukuru sana, ni hivi na hivi. Nimeshatoa wasanii wengi, wengine bado wanakuja, wengine wako hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba eti ni kwamba mtu nimebeba kitu fulani nikampa mtu kitu fulani, hapana. Kwa hauna hela, twende studio kwa Arodi kule, wampigie huyo udogo ngoma na mimi nimo. Umeona?
Mungu ni mkubwa, shetani ni mdogo.
Sana.
Unaamini kwenye hilo? Kwenye ile ajali ulipona, maisha yakaenda.
Sana. No. Akaendelea.
Watu walisema kuna mkono wa mtu
Ai, watu walisema hivyo. Kumbe ni ajali tu kwa mwanadamu.
za kawaida.
Changamoto hiyo kwa mwanadamu yote.
Basi sawa, tunaelekea mwisho kabisa. Kwa Nyakabaya, watu wanasema wewe na Bahati Bugalama ni mtu na mdogo wake.
Kama kawaida.
Tunaweka sawa.
Sawa.
Mko watatu, kuna mfumo mmoja mnautumia. Nataka nifahamu leo nani mwanzilishi? Bahati Bugalama, Nyakabaya, Mjukuu Mwana Malunde. Hiyo staili yenu ya vichwa. Nani mwanzilishi wa hiyo staili?
Ni mimi.
Kwa hiyo wewe ndio ulianzisha na kaka akafuata.
Na sababu ya kuanzisha sasa niulize.
Sababu ya kuanzisha hiyo style.
Asante. Mimi nilianza kuimba kabla ya Bahati. Umenielewa? Kabla ya nani?
Bahati.
Aha. Kwa hiyo mimi nilianza kunyoa kabla ya Mwijukuu. Mwijukuu muda huo alikuwa anajiita Crispy. Alikuwa anaimba Bongo Flava, alikuwa na nywele za kawaida. Umenielewa vizuri? Mimi nimeanza kunyoa kiduku. Mimi ni mshabiki wa David Beckham. Na mtoto wangu wa kwanza anaitwa David, Mfalme Daudi. Umenielewa vizuri? Aha, kama umeshanielewa. Kwa hiyo nilianza kunyoa nilikuwa nacheza mpira. Mimi Mwana Saluma alikuja kuniona nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa kisiwani Maisobi. Kwa hiyo nilikuwa naenda Ndondo nani Kome, tunaenda Chato, tunaenda wapi. Kwa hiyo akanipenda kwa ajili kupita mpira. Kwa hiyo aliponichukua nilikuwa na kiduku hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi walikuwa wananiita Kabaya. Umeelewa? Kwa sababu jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi. Ila kwa ajili ya kumuona nani? David Beckham. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nikamwambia bro, mimi bwana nina kipaji cha hivi na hivi na hivi. Akawa ananipa hela na nakuja kurekodi. Mwisho wake nikalipitiza jina likawa Nyakabaya. Sasa tayari nilipoanza hivyo Wakati huo B ana nywele tu za kawaida. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ni mwana wa karibu, ni ndugu wa karibu. Umenielewa vizuri? Maana yeye alikuwa anapiga disco. Kwa hiyo nyimbo zangu alikuwa anazipiga sana kule. Na watu wametufahamu kwamba ni 1 2 3 4 5. Basi tukaanza na yeye, nikamwambia mfumo wa kunyoa nywele ni hivi na hivi na hivi. Kukuza nywele utanunua mafuta ya hivi na hivi na hivi. Akaanza hivyo, hatimaye ndio unavyomuona.
Sawa bana. Kitu kimoja ambacho nataka nifahamu kwamba hivi viduku ambavyo wanatumia Mjukuu Mwana Malundi, Bahati Bugalama, Nyakabaya, kwamba mwanzilishi ni Nyakabaya, na Nyakabaya pia alikuwa ni mpenzi wa mpira, anacheza sana mpira. Kwa hiyo style alitoa kwa David Beckham. Wataalamu wa mpira mtakuwa mnafahamu hicho ambacho alichokizungumza. Huyu ni Nyakabaya bana, na amezungumza kile ambacho kiko sahihi kwa upande wako, na wewe pia mtazamaji utakuwa ufahamu hivyo hivyo, usiongeze hata sifuri. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumiaje?
Nyakabaya tu hivi.
Nyakabaya, Facebook, Instagram, Twitter.
Yote hii photo.
Ni mtandao gani ambao ukiamka asubuhi lazima, ukiwasha data lazima uwe wa kwanza kuingia?
Ni Facebook.
Kwa nini?
Anaipenda tu kwa sababu hata nikitupia nyimbo zangu kwa haraka haraka ndo ya kwanza hiyo kutupia nyimbo zangu, alafu naangalia watu gani ambao wameninanili, Facebook ndo ya kwanza.
Unajua ni kwa nini kataja Facebook? Facebook haina mambo mengi sana kama Twitter, kama Instagram, kama YouTube. Kwa hiyo watu wengi wanapenda Facebook na maisha yanakuwa yanazungumzika. Bana, mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja, mfalme wa makabila. Mtaani kwako anaita kijana mwenye roho safi. Alikuwa kwa Nyakabaya kama ambavyo unatizama, akajenga nyumba milioni 30, milioni 50, inakamilika, ikamilika nyumba yote, lakini pia anavuta ndinga na maisha yanakuwa yanaendelea. K7 tano ya nguvu. Lakini pia wewe ambaye unanitizama Mwananzengo tano ya nguvu, siku nyingine pia tukikutana tutapiga vitu ambavyo vinakuwa vinakaa unyama zaidi. Siku nyingine inakuwa imependeza zaidi.